Of course huko poa. Ni headline za mwanadada Zuwena Mohamed maarufu kama Shilole Shishi Baby. Huyu Shilole ameonekana kutaka kumzalia mchumba wake ambaye si mwingine anayefahamika kama ROMMY3D. Shilole amefunguka kuhusu kumletea mtoto huyu mchumba wake wa muda mrefu, japo walipotezana na sasa hivi wamekuja kuwa tena pamoja na wamevishana mpaka pete ya uchumba, japo mambo mengi yalikuwa yakiendelea hapo katikati, bla bla nyingi, mara hivi mara hivi, na mambo mengi yakiendelea kutokea, ndipo Romy akaamua kunyosha maelezo na kusema kuwa yeye na Shilole walianza mahusiano yao kitambo, sio jana wala juzi kama watu wanavyowachukulia hivyo, bali wao walianza mahusiano yao muda mrefu, ndio maana ikawapelekea sasa hivi ikawa ni urahisi kwa wao kupatikana tena, kurudiana kuwa pamoja, sio tena process ndefu kwa sababu walishakuwa pamoja. Ndipo hapo msemo wa mbule wanaosemaga kiporo akihitaji moto mwingi unapata nafasi yake hapo. Kama unavyoona watu walishakuwa na mahusiano zamani, kwa hiyo kuwarudisha tena mahusiano hayo wala hawatumii nguvu nyingi, ni ile tu kukumbushana maneno mawili matatu, tayari mambo yanakuwa kama kawaida. Hapo mwaka 2020 Shilole alikuwa ana mambo mengi sana, drama nyingi zilikuwa zinaendelea. Hii yote ni baada ya kuachana na aliyekuwa mumewe ambaye ni Uchebe. Baada ya kuachana na Uchebe, Shilole ikaonekana mambo mengi, drama nyingi, mara Uchebe yuko na huyu na mwanamke mwingine anayefahamika kama Agnes anayefahamika, ili tu kumrusha roho Shilole, na Shilole naye akaonekana yuko na huyo mpiga picha yake ambaye ni ROMMY3D. Mambo yakawa mengi mengi nini, lakini kwa upande wa Shilole inaonekana yeye ameshinda kwa sababu mahusiano yao yamekuwa ni ya ukweli, na mpaka ikafikia stage Shilole siku yake kuzaliwa akavalishwa pete ya uchumba. Lakini kwa upande wa aliyekuwa mumewe ambaye ni ex wake Uchebe, tunaambiwa kuwa mahusiano hayo ni yalikuwa sio ya kukodi, kwamba alikuwa anamlipa Agnes ili aonekane kuwa yeye ni mpenzi wake ili amrushe roho Shilole. Sijui mambo yamekuwa mengi sana mambo, ukiendelea kuyafuatilia haya mambo utachoka, kwa sababu kila mtu anasema lake. Kwa sasa hivi Agnes ameshapata umaarufu, ndipo anafunguka ule ukweli ambayo alikuwa anaambiwa afanye na mzee mzima Uchebe, huyu tunamfahamu kama Ostaz, lakini mambo alikuwa anayafanya watu wakasema Ostaz gani unafanya vitu kama hivi ambavyo havistahili. Ndipo Uchebe akaonekana tu na kucheka tu, hasemi chochote. Kumbe alikuwa anafanya tu vile ni drama ili kumrusha roho aliyekuwa mke wake ambaye ni Shilole. Sasa hivi Shilole yuko katika mahusiano mapya na mchumba wake ambaye ni ROMMY3D. Hatufahamu kuwa ndoa itakuwa lini, lakini kwa mujibu wa Shilole mwenyewe anasema ndoa itakuwepo. Sasa star huyu wa Bongo Flava pia ni mama lishe Shilole amesema kuwa atamzalia mtoto ROMMY3D. Ikumbukwe Romy tayari alishamvisha pete huyu ya uchumba mpenzi wake ambaye ni Shilole. Na hapo mashabiki wanaisubiria kwa hamu sana ndoa yao. Kama hapo nilivyokuambia, ndoa inasubiria kwa hamu kama alivyodai Shilole mwenyewe, lazima watakuja kufunga ndoa kwa mujibu wa maneno ya Shilole mwenyewe. Amejihakikishia na ametuhakikishia mashabiki hivyo kwamba lazima atakuja kufunga ndoa na huyo Romy wake. Kwa hiyo mashabiki wa Shilole mkae tayari kusubiri ndoa, lakini kabla ya ndoa Shilole amesema kuwa atamzalia huyu mchumba wake mtoto. Kwa hiyo msubiri kuona mtoto huyo anakuja kabla ya hiyo ndoa. Sasa hivi mastaa wengi wameona kuwa hiyo kama ni fashion hivi, kuanza kuzaa kabla hata ya kufunga ndoa, na Shilole naye amethibitisha hilo kuwa hatalifanya. Tusisahau kuwa Shilole anao watoto wawili ambao ni wadada kabisa, sasa hivi ni wakubwa. Na Romy naye anaye mtoto ambaye ni mdogo, alizaa na mwanamke ambaye mwanamke huyo amekwisha achana, sasa hivi yuko na dada yetu ambaye ni Shilole. Mambo yamekuwa ni mengi sana, muda ni mchache. Da jamani, tusubiri huyo mtoto ambaye Shilole ameahidi mwenyewe kuwa atamzalia Romy. Kwa hiyo Romy ajiandae kuitwa baba kwa sasa muda wowote kutoka kwa Shishi Baby. Mimi sina la ziada. Kumbuka hii ni channel yetu ya Udaku. Usisahau subscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu za moto moto kama hizi ambazo zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Wacha kufanya ni kutuma ujumbe wako. Tuma maoni yako kupitia Instagram yangu account ambayo ni Komba Jacqueline. Utaandika ujumbe wako hapo nami nitapita nayo, utaniambia nini maoni yako, wewe unamshauri nini Shilole, ni vyema kuzaa kabla hajafunga ndoa ama unaona ni sahihi kwa sababu tayari anao watoto? Kwa hiyo siwezi hata akipata mtoto mwingine si hajabu, ila wewe ushauri wako ni hupi kwa mwanadada huyu ambaye ni Shilole? Nikutakie tu siku njema, kwa heri.